Na namna ambavyo ameona draw ya CAF na Confederation ya Afrika. Tuko naye hapa Jembe, kwema?
Kwema.
Vizuri kabisa.
Mungu ni mwema.
Tumeshuhudia draw ya CAF jana pale South Africa. Tukianza na wananchi mabingwa wa Tanzania bara Young Africans wapo kwenye kundi wanasema la kifo ambalo yuko Yanga, yuko FAR Rabat, yuko JS Kabylie, lakini pia yupo National Ahly. Yanga safari hii tour yake yote itaishia kaskazini, mechi tatu atakwenda kaskazini. Unazungumzaje kundi lake lakini na safari zake za kaskazini?
Mi naona ni kundi zuri, ni kundi ambalo linatuonyesha picha ya Champions League kwamba unapokwenda kwenye Champions League unakutana na watu ambao wanakuwa na uwezo wa juu, na especially unapozungumzia hatua ya makundi, achana hizi hatua za awali na hatua ya kwanza. Unapoingia kwenye makundi utarajia kukutana na watu wakubwa, na nimeona watu wengi sana tayari wameanza ule utabiri kwamba Yanga hana nafasi, lakini kwenye mpira pia haipo hivyo, labda kama tutakuwa tunazungumza kishabiki, hata Simba wao pia hawana nafasi. Hilo linawezekana kabisa. Kwa nafasi wataipataje? Nafasi wataipata kwa kufanya vizuri. Mi swali langu kwa watu wengi, kwa nini Yanga waogope timu za kaskazini? Kama wanaziogopa, turudi kwenye swala la port. Huu ndio mfano wetu sasa kwamba JS Kabylie yuko poti gani?
Kundi namba 3.
Yuko port 4.
Namba 4.
FAR Rabat yuko port number 3. Yanga yuko port number 2. Kwa maana ukizungumzia kwa ukubwa wa timu, Yanga pale anazidiwa na Ahly. Hao wengine waliobaki kwa maana ya reference ya CAF na namna walivyoshiriki michuano, Yanga ni mkubwa kuliko hawa. Kwa Yanga wanatakiwa waichukulie hiyo kwamba wao ndio wana nafasi ya kufuzu na Ahly. Alafu waende wakacheze mpira. Ni kweli wanakwenda kucheza kaskazini, kaskazini kuna ugumu, lakini mimi nikukumbushe kaskazini Yanga ndio walikupata nafasi ya kuingia hatua ya makundi kama sijakosea, wakati wanasonga kwenye michuano ya watu wanashinda pale nini Tunis,
Na Constant Africain Tunisia
Club Africain. Hiyo ni kaskazini, si ndio? Lakini hata fainali yao wao na MC Alger nafikiri uliona jinsi ilivyokuwa, haikuonyesha kwamba Yanga ni timu ilikuwa dhaifu. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu kigeni kwa Yanga, bado mimi naamini Yanga wanaweza wakafanya vizuri, lakini nategemea na wao wanaichukuliaje, kwa sababu kama Yanga watakwenda wanaamini kama watu wengine wanavyoamini, basi itakuwa kuna ugumu kwao. Mechi ya mwisho ya Yanga na Ahly hapo nakumbuka ilikuwa ngapi ngapi?
1-1.
Ilikuwa ni 1-1. Kwa hiyo mimi sioni hiyo hofu ya wana Yanga au na watu wa mpira. Sema kwa sababu wamesema Waarabu, Waarabu, Waarabu. Lakini mimi najua katika nchi ambayo Waarabu wanateseka ni Tanzania. Aidha wakikutana na Simba, wakikutana na Yanga, na wao wanajua ugumu wao. Kama unakumbuka mara ya mwisho moja ya timu kubwa kabisa za Algeria, Belouizdad, si ndio? Walifungwa ngapi na Yanga?
3. 4.
Walifungwa 4 hapa. Na ndio Yanga wanafuzu moja kwa moja wakiwa wamebakiza hata na mechi moja. Kwa hiyo ni nafasi ya Yanga, wao watajipangaje? Majibu hayawezi kuja kutokana na kupangwa na Waarabu. Majibu yatakuja kutokana na Yanga watajipanga vipi na watazicheza mechi zao 6, ikiwa 3 za nyumbani na 3 za ugenini, kwa aina ipi na katika mfumo upi na katika maandalizi yapi.
Fomu ya Yanga Jembe imeshuka na ndio maana watu ni kama wanaona Yanga haiwezi kufanya vizuri kwa sababu ya namna fomu yao wanavyocheza.
Mimi tena nimeona kama Yanga wamepata bahati, na anaweza nikawa kidogo napishana na watu wengi sana. Kweli fomu ya Yanga imeshuka, na kwa sababu wanakwenda kukutana na mzigo mzito, inaweza ikawa ni sehemu ya kuwafanya wao kuirudisha ile fomu yao, kwa sababu kwanza watakuwa na tahadhari kubwa, maana yake watakuwa na maandalizi makubwa, maana yake wataona kwamba wako hatarini. Unajua mtu anayejiona yuko kwenye hatari na mtu anayejiona yuko salama, kwenye reactions wanakuwa tofauti sana. Yule anayejiona yuko salama anaweza kuwa na react taratibu sana, lakini yule anayejiona yuko hatarini anakuwa na react haraka na kwa tahadhari sana. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni nafasi ya kuisaidia Yanga kuirudisha hiyo fomu yake.
Lakini kwa namna ambavyo umeona Yanga Al Ahly wako pale ambao pia wamesha kucheza nao, lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya JS Kabylie, pia wanaenda kucheza dhidi ya FAR Rabat. Neno lako kwa kocha mpya wa Yanga ambaye sasa atakuwa na hichi kibarua kuhakikisha kwamba Yanga wanahitaji, thamani yao ilikuwa ni group stage, lakini kwa namna kundi lao lilivyo watakuwa wanatamani kwenda hata quarter final.
Kwanza mimi kocha wa Yanga kwa kweli simfahamu.
Petro.
Simfahamu kwa maana sijui kazi yake kwenye ngazi ya klabu, na jukumu lake sasa hivi ni klabu, kwa sababu nataka nione how he will change kutoka kwenye ile tune ya timu za taifa kwenda kwenye clubs. Najua makocha wengi huwa wanafanya hivyo na tunao wengi, ingawa kuna baadhi wanashindwa na kuna baadhi wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tumwache kwanza, na bahati nzuri kabla ya kucheza mechi za Champions League kuna mechi za nyumbani hapa. Kwa hiyo tutaanza kumuona nguvu yake na acceleration ya timu yake, na hata na mimi naona Ndio utakuwa wakati mzuri wa kuanza kuitafakari Yanga kwamba itacheza vipi, itakuwa vipi baada ya kuwa tumemuona, kwa sababu naona sasa hivi kama vile tuna jaji mapema sana. Kwa hiyo tumpe nafasi tuanze kuiona kazi yake jinsi itakavyokuwa, alafu tuone baadaye watafanya namna gani. Lakini umeizungumzia Al Ahly, unajua ukiwa kwenye pot 4 hauwezi kukwepa timu za pot 3, 2 na 1. Ukiwa pot 3 huwezi kukwepa pot 2 na 1. Ukiwa pot 2 kama Yanga huwezi kukwepa timu za pot 1 na hizi nyingine, si ndio? Kwa hiyo Yanga Ahly sio ugonjwa kwamba watakutana na Ahly au sio kitisho, badala yake ni sehemu ya kuwafanya kuwa imara zaidi na kujiandaa. Unapotaka kuwa mkubwa, hii lazima mlichukue. Unapotaka kuwa mkubwa lazima ukutane na wakubwa na kuwashinda wakubwa. Kama unataka kuwa mkubwa afu unakutana na wadogo wadogo tu, basi maana yake utaendelea kubaki mdogo.
Jembe, tumwangalie mnyama Simba Sports Club kwa upande wake katika kundi ambalo amepangwa nadhani kundi D, akiwa na Esperance, Simba mwenyewe, Petro de Luanda pamoja na timu Stade Malien kutoka Mali. Kundi la mnyama unalionaje? Ni kama mnyama watu wengi wamemtabiria kwamba kama kundi labda lilivyokaa, kwa maana Esperance anaweza akawa wa kwanza, yeye akawa wa pili. Wewe unaonaje tathmini yako?
Mimi tathmini yangu itatofautiana kidogo na watu. Kwanza, hakuna kundi jepesi kwenye Champions League. Otherwise kama wewe una underestimate watu. Ukiangalia Stade Malien jinsi walivyofuzu, ilikuwa timu ambayo wengi hawakuitarajia, lakini imeweza kufanya vizuri. Na Mali ni sehemu ya timu ya nchi yenye vipaji vingi sana. Wanakosa kuwa na timu zenye fedha nyingi sana. Kwa hiyo maana yake utakutana na watu ambao asilimia kubwa wana uwezo, na ukiangalia timu yao asilimia kubwa ina vijana wengi, a fresh team. Lakini timu za Angola wote tunazijua. Petro ni moja ya timu matajiri wa Angola, matajiri wa mafuta. Ni moja ya timu bora za Angola na ukanda wa COSAFA. Kwa timu ambazo South Africa wamewahi kukutana na wale wanalijua hilo, si ndio? Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kuna ushindani mkubwa sana. Esperance unapowazungumzia, yes, na watu wanawapa nafasi ya kwanza, lakini mimi kwangu ungeniambia ni washauri Simba, ningewaambia wa aim nafasi ya kwanza. Yaani wao wa aim kufuzu kwenye group kama timu namba 1 juu ya Esperance, kwa sababu Simba inakutana na timu ambayo wapo top 5 ya Afrika, si ndio? Timu ambayo imewekwa bingwa mara 4 Afrika. Lakini Simba ili wawe wakubwa sasa lazima kuwashinda hao Esperance, na imekuwa ni muda mrefu sana Simba hawajawahi kukutana na timu za Tunisia. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha Simba kujipima, lakini kuidharau Stade Malien au kuidharau Petro nafikiri itakuwa ni jambo baya sana. Na niwakumbushe, ukiachana na hivi karibuni Simba walikwenda wakatoa sare na Bravo, lakini Simba bado hawana rekodi nzuri sana Angola. Mara ya mwisho kama unakumbuka, ingawa imekuwa muda kidogo, kuna timu inaitwa Libolo. Simba walikwenda wakapoteza kule kwa mabao 5. Ilikuwa moja ya timu tajiri kiasi muonekano wa hii Petro. Kwa hiyo Petro ukiangalia timu ambayo inachukua wachezaji Ureno, wachezaji Brazil, wanakuwa wana maandalizi mazuri, wanaenda kufanya maandalizi Ureno, wanaenda kufanya maandalizi Brazil. Kwa hiyo hakuna kitu chepesi, na Simba wasifuzu kwa hisia, kwa maana timu hii ndogo, timu hii kubwa, wanachotakiwa ni kushinda uwanjani. Kwa hiyo waende kila hatua, mechi ya kwanza waanze kuhesabu zile mechi, tumeshinda, inatakiwa ya pili tushinde, ikiwezekana na Esperance waseme sisi tunataka kushinda, sio kwenda kutoa sare au nini. Kwa hiyo mimi naamini bado kuna ugumu.
Unamwona akiendeleza rekodi yake ya kufanya vizuri, kwa sababu Simba huku mara nyingi kwenye michuano hii robo finali imekuwa mazoea kwake.
Kama watajiandaa, wakiandaa, wakiamini robo finali watafika kwa hisia na rekodi yao, kwa sababu waliwahi kufika, hilo litakuwa ni tatizo. Lakini kama wakijiandaa vizuri na wakatengeneza mazingira kuhakikisha wanafanya vizuri, inawezekana kabisa. Na kwa level yao, uzoefu wao, mimi naamini pia watakuwa na nafasi, lakini kwa vitendo. Msisitizo wangu ni kwamba iwe kwa vitendo, isiwe kwa hisia na rekodi.
Lakini Jembe, tuliangalia hapo mechi za qualify kuingia group stage. Ulizungumza kwenye nafasi ya performance, timu zetu hazikuwa na performance bora. Hiko ni moja sababu ambayo watu wengi imekuwa na wasiwasi kuona timu zetu zinaweza zikafuzu, wakirifaa tathmini yako kwenye hatua ya knockout kuingia kwenye group stage.
Kama unakumbuka, mimi nilikuambia tena Yanga wana nafasi, na ambao watu wengi walikuwa wakiamini Yanga haina nafasi. Nikakwambia kwamba naona Yanga wana nafasi kwa sababu ya experience yao na timu wanaokutana nayo, ingawa timu waliokuwa wanakutana nao ilikuwa ni bora sana, na nafikiri ukiweka timu nne za kwetu, kwa maana ya kwetu za kwetu mbili, Simba na Yanga, alafu uchukue Nsingizini na wale Strikers walikuwa na kiwango bora zaidi kuliko timu zote hizi tatu, lakini Yanga wamefanikiwa kufuzu. Mimi ndio naona ni jambo zuri sana, kwa sababu Yanga wamefuzu Kutoka kwenye pressure. Simba wamefuzu kutoka kwenye pressure kwa sababu unaona Simba hata mashabiki wao mechi ya pili pia hawakufurahia. Kwa hiyo ni jambo zuri au nafasi nzuri kwao sasa kuanza kujirekebisha ili wakianza hatua au safari ya makundi isilingane na safari ya ilivyokuwa kufuzu kuja kwenye hatua ya makundi. Kama wangefeli ingekuwa ni jambo baya zaidi. Lakini pia kama wangefeli ukiwa na kiwango kizuri zaidi, saa zingine wangeweza kukutana na surprise kwenye makundi. Lakini sasa hivi Yanga na Simba wana nafasi ya kujirekebisha kutokana na mwendo wao ambao haukuwa mzuri kwenye hatua ya awali na hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Yanga na Simba kwamba nafasi au safari haikuwa nzuri. Sasa wana muda wa kuirekebisha. Na wanairekebisha vipi? Nimesema Isaya, wanakuja kucheza ligi hapa nyumbani. Kwa hiyo timu yao wana nafasi ya kuipima katika hatua hiyo na kuangalia nini wakifanya. Kwa sababu mimi nilizungumzia siku zile watu wakawa wanalalamika. Wachezaji wengi wa Yanga na baadhi wa Simba ambao wamesajiliwa wa kigeni au wapi hawajakliki kwenye timu zao. Wameshindwa kufanya vizuri. Hata niliona mlimtoa yule Folz, si ndio? Lakini mimi bado naona wachezaji hawakuwa katika kiwango bora sana, kwa sababu hata baada ya kuondoka yeye mechi iliyofuatia ile pia bado kiwango hakikuwa bora sana pia. Kwa hiyo kocha aliyopo sasa ndio ana kazi hiyo, lakini wachezaji ndio wanapaswa kuwa wa kwanza kubanwa ili waweze kuonyesha kiwango bora zaidi.
Ndio ndugu zako nao Azam FC kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kuingia kombe la shirikisho hatua ya makundi. Tunaona kundi wanakutana na Wydad pale wapo Nairobi, unawatazamaje na kwa uchache?
Kwanza hakuna grupu jepesi katika timu zetu zote mbili, kwa maana ya Singida Big Stars pamoja na Azam, wote wamepangwa kwenye makundi magumu. Kikubwa anatakiwa kuwa na maandalizi, lakini the good thing Azam wana timu nzuri, wana kocha ambaye ana uzoefu na hatua hizo. Lakini Singida hali kadhalika wana kocha pia na uzoefu na hatua hizo. Lakini ukiachana na hapo, Singida wana wachezaji wengi sana wazoefu ambao mimi naona wanaweza wakawapa nafasi. Ule mchanganyiko wa kongwe na vijana walionao, naona kama wana hiyo nafasi. Matamanio yangu yalikuwa kuona timu zetu zinaingia kwenye CAF Champions League na CAF Confederation Cup hatua ya makundi, lakini hamu yangu pia kuona ikiwezekana timu zote zikatoka na kwenda kwenye hatua ya mtoano.
Singida wana CR Belouizdad ambaye walishawahi kucheza na Young Africans hapa na wakatolewa kwenye mashindano. Lakini Singida kundi lake kuna Stellenbosch ambao walicheza na Simba hapa msimu uliopita.
Kwenye nusu finali.
Lakini pia kuna Otoho na wao. Kwa namna ambavyo umeona ugumu mkubwa kiasi gani CR Belouizdad anarejea tena pamoja na Stellenbosch anarejea tena Tanzania.
Wote wana kama nilivyosema makundi yote ni magumu kwa sababu Stellenbosch ni one of the best organized team. Ni timu ambayo ni timu zile timu zinazofuata weledi hasa. Kwa hiyo ni lazima wajipange. Lakini hata hiyo Otoho kutoka Congo Brazzaville sio timu ya kuidharau pia. Yaani ni timu ambayo wana hamu ya kufanya vizuri kwenye hatua ya michuano ya CAF kwa sababu kwenye nchi yao wao hawana hiyo record nzuri. Kwa hiyo ni timu kama vile imeunganika kwa maana ya watu, taifa, wanaona kama hii timu ndio inaweza kaisukuma ikawatangaza vizuri. Kwa maana yake kutakuwa kuna kampeni za kitaifa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Lakini zote nyingine zilizobaki unaona kabisa ushindani kwa Azam, kwa Singida utakuwa mkubwa, kwa Azam pia utakuwa mkubwa. Ndio maana nikwambia kwenye Confederation Cup pia hakuna kundi jepesi. Kwa hiyo ni lazima kwa kuna maandalizi bora na ya kutosha.
Wydad, Azam ametuletea Wydad, shemeji yetu Aziz Ki anarejea tena Tanzania je?
Haya, narejea kwenye Confederation Cup.
Yeah, Wydad ni kama watu wanasema ndio ubingwa, maanake kuangalia usajili waliofanya tangu klabu bingwa dunia ni usajili mkubwa sana ambao huku ni kama timu ambayo ya ligi kuu yenye quality imeenda tu kutembea ligi daraja la kwanza.
Haya mambo ndio yanafanya hata timu zetu wakati mwingine zinafeli kwa sababu tunajaji kwa hisia kabla mechi hazijachezwa. Mimi ushauri wangu tuache mechi zianze kuchezwa. Mimi naamini Singida wakijipanga wataifunga Wydad. Ninaamini Singida wakijipanga
Azam.
Azam.
wataifunga na Azam yeye wakijipanga wataifunga Wydad. Inawezekana. Yaani Wydad hawezi kuondoka na ushindi hapa Tanzania. Mimi ninaamini hivyo kabisa.
Visiwani Zanzibar, manake wameenda Zanzibar.
Vyovyote Tanzania ni Tanzania. Inawezekana kabisa.
Jembe wana ZH lakini kuna uasilia.
Kuwasilia, lakini hata hapa sio wamefungwa, hawajakufungwa hapa. Wamefungwa bao ngapi kama unakumbuka mara ya mwisho?
Lakini quality tofauti na nyakati.
Walikula mbili hapa. Azam bado ana timu nzuri. Kwani Azam wakicheza na Simba quality zinapotea, zinakuwaje? Timu zetu unajua zina ni level haitofautiani sana.
Zinaumana.
Simba watakuwa na uzoefu, lakini Wydad watakuwa na uzoefu kuliko Azam. Lakini mimi naamini nafasi ya kuwafunga ipo na inawezekana kabisa.
Neno lako kwa viongozi wa
Wao wanafikiri Singida nani wamuogope kwenye group lao?
Singida Stellenbosch.
Singida na CR Belouizdad.
CR Belouizdad ni timu nzuri, hawapaswi kuidharau.
Na wasiende na ile rekodi kwamba ilifungwa na Yanga. Lakini nataka nikuhakikishie Singida wana timu bora kabisa ambao hata Belouizdad wanapaswa kuwaogopa. Timu hii naiona ambayo iko organized sana ni Stellenbosch. Ni timu ambayo kweli hata ukutana utaona kabisa hawa ni wachezaji wanafundishwa, wanafuata kanuni, ni wana nidhamu na wana nia ya kufanya vizuri sana. Moja ya timu ambayo hata mimi naamini wakikutana nao watakao kuwa na maandalizi bora kabisa ni Stellenbosch. Lakini hawawezi wakawadharau Belouizdad. Na hapo ndio kwenye zile hisia zenu za kuamini tu kaskazini tu ndio kuna timu, lakini timu zipo South Africa, timu ziko Afrika ya Kati. Na niwakumbushe hili jambo, nataka niwaambie, mlikuwa mnazungumzia kuhusiana na Yanga na Waarabu. Unajua kwa nini nani hawa no, TP Mazembe walikuja kuwa timu tishio Afrika na ikawa gumzo Afrika na kufanikiwa kuchukua ubingwa mara kadhaa wa Afrika? Kwa nini unajua? Kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri against Waarabu, kwa sababu Waarabu ndio wametawala mpira huu. Ili ufanye vizuri sasa hivi lazima uwe bora zaidi ya Waarabu. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kupangwa na Waarabu, kama watakuwa bora zaidi na Yanga wakajipanga, ndio itakuwa sehemu ya mapinduzi ya mpira wa Tanzania dhidi ya mpira wa kaskazini, kwa maana ya kwamba utafanya vizuri against wao, nani tena utakuwa unamuogopa? Utakuwa hauna kumuogopa. TP Mazembe tena huwa hawaogopi tena Waarabu, kwa sababu sikumbuki ni timu gani kama sio Belouizdad au ipi, lakini moja ya Algeria imeweza kufungwa 8 pale Lubumbashi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kufanya vizuri dhidi ya Waarabu.
Kwa hiyo sasa hivi tuandae tamam tamam nyingi.
Asanteni sana. Asante. Tamamu wasema kulu tamam, mzeni na kadhalika. Asante sana.